Wakulima wa mazao ya baharini Halmashauri ya Jiji la Tanga wameshauriwa kutumia fursa zilizopo katika ukanda wa bahari kwa kuongeza thamani ya mazao ya mwani, majongo bahari na kaa. Akizungumza mara baada ya kutembelea mradi wa kilimo cha mwani, mratibu kutoka UNDP Veronica Sigala amesema shirika litatoa ufadhili wa fiber boti kwa ajili ya kuwasaidia wakulima hasa nyakati za uvunaji.
Ya UNDP tumekuwepo hapa Tanga kwa wiki moja na wenzetu IRDP pamoja na serikali kutoa mafunzo kwa wakulima wa mwani pamoja na wafugaji na wanenepeshaji wa jongo bahari pamoja na kaa, ambao mafunzo hayo yalianza siku ya Jumatatu na leo hii ndio yanafikia tamati. Kwa siku hizo 5 ilikuwa ni mafunzo darasani, na kwa siku 2 ambao ni jana na leo ilikuwa ni mafunzo kwa vitendo, ambapo kwa jana tulitembelea mashamba ya jongo bahari pamoja na kaa na kuona namna ambavyo wanatunza na kuwanenepesha, lakini pia waliweza kuelekezwa namna sahihi kwa vitendo kabisa. Na leo ilikuwa ni kwa upande wa mashamba ya mwani ambao tumeweza kuyatembelea, na changamoto mojawapo kubwa ambayo tumeiona ukiondoa zingine ambazo walikuwa tayari tumeshaziona na wameshaziwakilisha ni umbali wa kutoka sehemu ya pwani mpaka kwenye mashamba, ambapo wakati mwingine inawalazimu kubeba mwani ukiwa umevunwa vichwani au kuyabuluza. Kwa hiyo sehemu mojawapo ambayo pia UNDP inakwenda kutoa ufadhili ni kwenye fiber boats ambazo zitatolewa kwa pande zote za upande wa mainland pamoja na visiwani, ili kuwarahisishia sasa wavuvi kufika kwa urahisi kwenye mashamba, hasa yale ambayo yako kwenye kina kirefu cha maji, na pia wanapovuna waweze kusafirisha zile bidhaa zao vizuri kuzifikisha katika ukanda wa pwani, ambayo kwa siku za nyuma ilikuwa kwamba wanapoburuza unachafuka, unabeba mchanga, kwa hiyo unaharibika na kupoteza ile thamani yake. Lakini tunaamini na hizi fiber boats itawasaidia kwamba zao lao lifike kwa usalama, lifike likiwa zuri na lifike likiwa na hali nzuri ambalo pia litaweza kuingia sokoni na kuuzika vizuri. Kile ambacho mmefundishwa, nami niwekee mkazo hapo, mkitumie vizuri kwa faida yenu na kwa faida ya vizazi vijavyo. Mafunzo haya kwa sehemu nyingine, kama nilivyosema siku ya kwanza, watu wanalipia kwa gharama kubwa sana, lakini ninyi mkiangalia hamjalipia hata senti 5. Sio, ni kwamba mimi mmepewa for free. Kwa hiyo sasa ninyi kuturudishia sisi, kuirudishia serikali, kuirudishia IRDP na UNDP kwamba kile mlichotufundisha ni kukifanya kikaweze kuzalisha zaidi na kuitoa hiyo elimu kwamba msikae nayo tu, mkawape na wengine, kwa sababu tunajua jamii yenu ni kubwa, lakini wale waliohudhuria ni wachache. Kwa hiyo tunategemea ninyi sasa mkawe ni kiwakilishi cha kufikisha kwa wengine ili waweze kupata na Tanga iweze kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, uchumi uweze kukua. Kwa ukikua hapa ina maana unaendelea kutransform kwenda sehemu mbalimbali, kwamba uchumi utaendelea kukua, kwa sababu wewe ukizalisha utamuuzia yule mwingine product na yeye atakwenda ataiuza. Kwa hiyo uchumi wa taifa letu unakuwa unaendelea kubadilika.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo taaluma, utafiti, ushauri elekezi, chuo cha mipango ya maendeleo vijijini, Profesa Provident Dimoso amewataka wakulima kutumia fursa zilizopo baharini ili kufanya jamii kusonga mbele katika kukuza vipato vyao.
Kwa hapa sisi Tanga tuna bahari, na kwenye bahari maana yake fursa mojawapo zilizopo ni nafasi ya mwani kuweza kuota, kukua na kunawili. Lakini kwa karibu na bahari au baharini pia kuna jongoo na kaa. Kwa hiyo hizo ndio fursa zilizopo. Hakuna namna mtu yote anaweza akaja akatupokonya fursa hizo kimsingi. Kwa hiyo chuo cha mipango kushirikiana na wadau wa maendeleo wakiwemo United Nations Development Program kwa kushirikiana na actually mashirikiano hayo hayajaanza leo, tuna mashirikiano hayo kwa zaidi ya miaka 10. Tumefanya program mbalimbali, lakini sasa imekuja program ambayo inajielekeza kwenye masuala ya uchumi wa buluu kwenye mradi ambao unaitwa Bahari Maisha. Kwenye mradi huu wa Bahari Maisha sasa ndio tunaangalia zile fursa zilizokuwepo kwenye bahari na namna ambavyo zinaweza zikawanufaisha wananchi wa pale.
Kwa hiyo ni programu nzuri, niombe tuiheshimu, yale ambayo tumejifunza tuyafanyie kazi kwa bidii, nafasi ya kujikomboa itakuwa ni kubwa. Kama ambavyo tunajua mwani umekuwa na faida nyingi katika maisha ya binadamu. Mwani ni chakula, mwani ni dawa, mwani inaimarisha familia na vitu kama hivyo. Lakini pia mwani unahitajika sana kwenye soko la ndani na kwenye soko la nje. Kwa hiyo tujielekeze kufanya shughuli za maisha bahari ikiwepo mwani, kaa na majongoo vizuri kabisa, na tujipange kufanya hiyo shughuli kibiashara. Chuo cha Mipango kwa kushirikiana na UNDP vitafanya kila lililokuwa ndani ya uwezo wake kufanya jambo hili liwe na tija kwenye maisha ya wananchi. Mwisho wa siku, huu ndio mchango wa Chuo cha Mipango kwenye jamii ya Watanzania. Mchango wenyewe ni kwamba pamoja na kuwafundisha wanafunzi darasani, kufanya tafiti na kufanya miradi mbalimbali ambayo inawagusa wananchi. Sasa miradi hii mwisho wake wananchi wanaposhirikishwa, kama unavyoona hapa kuna kina dada, kina mama, kina kaka na kina baba. Hizi shughuli watakapozifanya kwa tija, watakapoongeza thamani vizuri, watakapopata masoko vizuri, basi nafasi ya umaskini inazidi kufanyaje? Kushuka. Mama ambaye anafanya shughuli za uzalishaji wa mwani anapata kipato, watoto wake anaweza kuwanunulia chakula kizuri, anaweza kuwanunulia mavazi mazuri, anaweza kuwalipia ada wakasoma shule nzuri.
Naye afisa uvuvi wa jiji la Tanga Gladness Mwanyika akawashukuru wadau na kuahidi kushirikiana nao katika kuhakikisha mradi wa Bahari Maisha unaendelea kufanya vizuri ndani ya jiji la Tanga, huku wakulima nao wakatoa neno la shukrani kwa UNDP na Chuo cha Mipango.
Halmashauri ya Jiji la Tanga tunapenda kuwashukuru IRDP pamoja na UNDP kwa kutuletea mradi, na tunashukuru pia timu ya vijana iliyoachwa kwa ajili ya kuwalea na kuendeleza hizi shughuli ambazo wakulima wametoka kupata mafunzo. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tupo tayari kuanza gurudumu hili ambalo limeanzishwa, na tupo tayari kutoa ushirikiano na kusaidiana na wakulima na timu hii ya vijana iliyoachwa hapa Halmashauri ya Jiji la Tanga ili mradi huu au mafunzo haya yasiwe yametolewa bure. Kwa hiyo tupo tayari na tunaamini kwamba baada ya hii program tutakuwa tuko hatua ya mbele zaidi kwenye uchumi wa wananchi wa Jiji la Tanga, kwenye uzalishaji wa kaa, majongoo bahari pamoja na mwani, na pia kwenye uchumi wa wananchi ambao wanajishughulisha na shughuli hizi.
Kwa hiyo tunatoa shukurani kwa viongozi wetu pamoja na maafisa wetu, tunashukuru sana kwa kazi mliotupa, na tunategemea kazi, mafunzo mliotufundisha tutafanyia kazi, tutafanya kazi maana mafunzo yote mliotupa. Tunashukuru sana, hatuna cha kuwapa, Mungu zaidi ndiye atakayewalipa.
Mimi nikiwa kama balozi sasa, mimi ni balozi wa elimu ya mwani. Tumesoma elimu itufae sote, elimu kwa wote, tukawafundishe wenzetu nao wapate elimu hii, ili sisi sote tuondokane na umaskini. Lengo umaskini uwe bye bye. Tuwashukuru sana viongozi wetu, tuwashukuru sana UNDP, tuwashukuru sana. Mafunzo ni mazuri. Mpaka sasa tulipo hapa tumepata mwamko mzuri wa kufanya kazi vizuri zaidi kuliko hapa tulipokuwa tukifanya mwanzo.
Pamela Chaula, Tanga TV.